Kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mpango wa upanzi wa miti na uchakataji wa taka umeanzishwa katika shule za kaunti ya Kwale ili kuhifadhi mazingira. Mwandishi wetu wa Kwale, Brivian Simiyu, alipata fursa ya kutangamana na wanafunzi wa shule moja eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika shule ya msingi ya Matuga, kaunti ya Kwale, ambapo shughuli ya upanzi wa vitalu vya miche inafanyika. Wanafunzi hawa wakijihusisha na ukuzaji wa miche hii inayotumika kuzalisha aina tofauti ya miti katika mazingira ya shule.
Nasari inatusaidia ili mazingira yetu yakuwe vizuri. Pia miti inavyowekwa nasari hapa inaanzishwa hapa ili ikue vizuri. Hata kama jua ni kali sana tunamwagilia maji, so inatusaidia sana.
Miti hii imebadilisha mwonekano na sura ya shule hii inayokuza miti ya kipekee aina ya bambu yenye manufaa mengi.
Because venye tulipanda mibambu mingi hapa shule, alisema lazima kila kitu kikipandwa ama kikifanyika huwa kina mazao yake mazuri. Sasa sisi tukaamua kuzitengeneza kama vitu vya kutusaidia hapa shuleni.
Mbali na upanzi wa miti, wanafunzi hawa wanatumia taka za karatasi kutengeneza bidhaa mbalimbali. Taka za plastiki zinazotupwa pia hutumiwa kwa michoro ya somo la sayansi na urembeshaji wa shule hii.
Tulienda zetu jaani tukaokota makaratasi, tukaja tukachukua bucket na maji, tukaeka hizi papers hapo ndani, tukazisoak for 2 days, tukaja tukazitoa, tuka come with up idea, tukatengeza a bowl.
Malengo yetu vitu kama hizi products za bookshelf tukizitengeneza kwa wingi na kama zinapendeza tunaziuza, na pia ziko hapa ku beautify. Alafu pia zina yani, ukija wageni tukionyesha pia nao wanasikia raha.
Jumla ya shule 12 zilizoko kaunti hii zinaendeleza mradi wa kutunza mazingira ulioanza miaka 2 iliyopita. Walimu 24 wakipokea mafunzo maalum ya utekelezaji wa mradi huu kupitia shirika la WeWorld linalofadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU.
Tulianza na kupanda miti. Miti tulianzisha kuanzia kwa nasari mpaka wanafunzi wakaelewa jinsi ya kutengeneza nasari, kupanda na kulea hiyo miti. Mpaka kwa sasa ukiangalia mazingira ya Matuga yanavutia.
Na ukienda kwenye shule mbalimbali utapata kila mtu anajitahidi kufanya chake ili kuna kama hali ya mashindano hivi, kila mmoja anaonyesha jinsi anavyotumia mafunzo aliyopata kujishughulisha katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa mazingira.
Nikiripotia TV47 Kwale, mimi ni Brivian Simiyu.